Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Desemba 23 siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari kubwa inayosema simulizi ya dereva aliyewaendesha marais watatu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kurasa za mbele, inasema simulizi ya dereva aliyewaendesha marais watatu. Lakini Desemba ya ajali, IGP amng'oa bosi wa trafiki. Desemba ya ajali, IGP amng'oa bosi wa trafiki. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye ukurasa wa mbele. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema hatima ya Chadema. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi, inasema hatima ya Chadema. Lakini wezi wa acha kilio Mara, wezi wa acha kilio Mara. Hiyo ni habari kubwa pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele. Linaanza na habari kubwa inayosema Watanzania na wajibu wa ushiriki uboreshaji daftari la wapiga kura. Lakini ni habari inasema Watanzania na wajibu wa kushiriki daftari la wapiga kura. Lakini serikali yaishukuru ASFD kwa kusaidia maendeleo. Serikali yaishukuru AFD kwa kusaidia maendeleo. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Majira. Lakini Mbowe hakuna wengi kuhusu maridhiano. Huyo ni Mbowe, hakuna wengi kuhusu maridhiano, kwa kuelekea jinsi maridhiano Chadema serikali ya CCM ilivyokuwa na faida, yalivyowarejesha Lissu wenzake nchini, wataka Samia apongezwe. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Majaliwa TANROADS iongeze kasi ya ujenzi daraja la Simiyu. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema ataka TANROADS iongeze kasi ya ujenzi wa daraja la Simiyu, huku NSSF kujenga hoteli ya nyota 5 Dodoma. NSSF kujenga hoteli ya nyota 5 Dodoma. Na Bashungwa awafariji majeruhi ajali iliyoua watu 11 Biharamulo. Bashungwa awafariji majeruhi ajali iliyoua watu 11 Biharamulo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema ajali ya boti ya ua 38 zaidi ya 100 wapotea. Hiyo ni ajali ya boti ya ua watu 38 lakini watu zaidi ya 100 wapotea. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Majira kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Majira, tuangazie kwenye gazeti lako la Tanzania Leo lenye lina habari kubwa inayosema Dr. Samia aipongeza Wizara ya Mambo ya Nje kukuza diplomasia. Dr. Samia aipongeza Wizara ya Mambo ya Nje kwa kukuza demokrasia. Lakini polisi Dar es Salaam yaimarisha ulinzi mitaani, yaonya upigaji wa baruti. Polisi Dar es Salaam yaimarisha ulinzi mitaani, yaonya upigaji wa baruti. Hizi ni sherehe za kuelekea Christmas pamoja na mwaka mpya. Na habari kubwa kwenye gazeti ya Tanzania Leo, Samia shujaa ukuaji wa uchumi. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Tanzania Leo linasema Samia shujaa ukuaji wa uchumi. Na ajali ya basi ya ua 11 Kagera kujeruhi 16. Ajali ya basi ya ua 11 Kagera na kujeruhi 16. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Tanzania Leo ukurasa wa mbele. Lakini IGP Wambura afumua kikosi cha usalama barabarani. Huyu ni IGP Wambura afumua kikosi cha usalama barabarani. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti ya Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Jamvi la Habari kuna habari inayosema Samia amefungua uchumi wa nchi. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari inasema Samia amefungua uchumi. Lakini Dr. Biteko, Kagera bado ina fursa ya kuongeza uzalishaji wa kahawa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari kwenye kurasa za mbele. Na kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge linaandika bandari ya Tanga yaingiza mapato zaidi ya bilioni 100 kwa miezi mitano. Bandari ya Tanga yaingiza mapato zaidi ya bilioni 100 kwa miezi mitano. Lakini watu 11 wafariki dunia na 16 wajeruhi kwa ajali ya basi. Na NSSF kujenga kitega uchumi hoteli ya nyota 5. NSSF kujenga kitega uchumi hoteli ya nyota 5. Lakini ubora wa huduma za mawasiliano wapa nchini. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za mbele.
Na kwenye gazeti la Dira na lenyewe kurasa mbele linaandika ajali zinaendelea kuwa tishio nchini, basi lasababisha vifo vya watu 11 Biharamulo Kagera. Lakini waziri Bashungwa asema ameanza kufanyia kazi maendeleo ya Rais Samia ya kuwa na mfumo wa leseni za udereva. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Dira ya Mtanzania kurasa za mbele. Huku Kassim Majaliwa aagiza TANROADS kuongeza kasi ya ujenzi wa daraja la Simiyu. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Dira inapatikana kurasa za mbele. Huku IGP amng'oa bosi wa trafiki Tanzania. IGP amng'oa bosi wa trafiki Tanzania. Lakini UDP yampigia chapuo Mbowe wenyekiti Chadema. UDP yampigia chapuo Mbowe wenyekiti Chadema. Na tukiachana sasa na gazeti la Dira, tuangazie kwenye gazeti lako gazeti lako la Raia Mzalendo linaandika Mbowe aeleza alivyobambikizwa kodi ya bilioni 2. Huyo ni Mbowe aeleza alivyobambikizwa kodi ya bilioni 2. Lakini IGP amng'oa kigogo trafiki. Basi la watu 11 Kagera. Msigwa ataja mchango wa ndege 16 za ATCL. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti ya Raia Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Majira linaandika Yanga ya ichapa Prison ya panda nafasi ya pili, lakini dakika 57 za Mpanzu zathibitisha ubora wake. Na kwenye gazeti ya Raia Mzalendo linaandika kocha Yanga avunja rekodi ikiifunga Prison. Kocha Yanga avunja rekodi akiifunga Prison. Fadusi sajili dirisha dogo, Mpanzu anatosha. Lakini kwenye gazeti Tanzania Leo linaandika Rais Mwinyi kuongeza uwanja mpya AFCON 2027. Kazi ipo, Yanga imejipata. Dube atupia bao la 4, ushindi wa goli 4-0. Na kwenye gazeti la Machinga linaandika Rais Mwinyi, Zanzibar imejiandaa chani. Dube azidi kuwatisha makipa ligi kuu. Lakini Chasambi sasa gari limewaka. Na Pamba Jiji ameamua dirisha dogo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Machinga kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Dira kwenye michezo linaandika Dube aendelea kuwaka, Yanga ikifunga Prison. Kati ya AFCON itatoa fursa kwa wafanyabiashara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani linaandika mpaka aseme Dube atupia tena Baka akipiga 2. Lakini Bangala avunja mkataba wa mamilioni Azam, huku Fadlu Mpanzu akizoea mtakoma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio tunafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.